Bwana Yesu asifiwe sana. Basi bila kuharibu wakati, neno la siku ya leo ni kuhusu kutamani kuinuliwa. Kutamani kuinuliwa. Usitamani kukaa tu mahali pamoja. Usitamani kukaa mahali pamoja wakati wote unatosheka pale, unatulia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani promotion kila siku baada nyingine, promotion ya Yesu Kristo mwana wa Mungu. Maana wakati Yesu anapokuinua, hivyo ndivyo shetani naye anakuwa mbali nawe. Hivyo ndivyo Yesu kuinua kiwango cha kwamba shetani hawezi kuchungulia mahali huko, manake kumewaka moto. Ukiona kila wakati mapepo inakurudia inakurudia, ni kwa sababu hautamani kuinuliwa uende another level. Bwana Yesu asifiwe sana. Tamani kuingia another level. Tamani kuona ukigrow. Hata wewe ukipata mtoto na uone hakui, huwezi kutosheka. Unaweza tosheka kweli? Huwezi tosheka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata utamleta hapa uniambie, mchungaji, mtoto ana miaka 3, ana miaka 5 na sioni akigrow. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wakati wote Mungu penda watoto wanao grow. Ndio maana watu wanapoingia kwa nyumba ya Bwana, basi hufika wakati wengine wanainuliwa kusupport huduma ya Bwana kifedha. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata wamegrow, they are mature now. Kitu kikitakikana wanaweza fanya. Unapata wengine wana grow kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapata wanakuwa, wengine wanakuwa wachungaji manake wamegrow, wengine wanakuwa waimbaji manake wamegrow. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu ambao si wa kugrow wako tu pale, they don't grow. Hakuna kitu mpya kinatendeka kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila wakati ni pale pale tu, every time ni pale pale, kwa sababu hujatamani kugrow. Basi kutamani kugrow, unaweza jiuliza nitafanya nini ili niwe nimetamani kugrow? Twende pale Yakobo 4:10. Mambo gani nastahili kufanya kwa ajili nipate kugrow? Yakobo 4 mstari wa 10. Yakobo 4 mstari ni wa 10. Neno la Mungu inasema namna gani? Jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Humble yourself in the sight of the Lord and he will lift you up. Nyenyekea mbele za Bwana, jidhilini mbele za Bwana naye atawakuza. Kukuzwa ni kuinuliwa, ni kulelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kupokea promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wanaweza kusema ya kwamba na mimi unyenyekea, kwa nini siinuliwi? Unyenyekevu kuna mambo inaendeshana nayo, sio kunyenyekea tu. Nimenyenyekea, nanyenyekea, si kunyenyekea peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake wengi utamani Mungu awainue, lakini kuna mambo hawafanyi, yale yatasababisha Mungu naye achukua hatua. Maana kama ni unyenyekevu, nawe unastahili kuchukua hatua katika ule unyenyekevu. Number 1, accept calling. Kubali wito wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukubali wito ni wakati unajitolea kuingia kwa nyumba ya Bwana, kumtumikia Bwana kwa ile kazi amekupatia kidogo tu, iwe ni kupanga viti, iwe ni kuosha kanisa, iwe ni kufika kwa nyumba ya Bwana umwabudu, iwe ni kwa fedha yako. Kubali wito. Hiyo ni njia ya kunyenyekea mbele za Bwana. Number 2, uwe mtu wa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Uwe mtiifu mbele za Bwana. Mungu akisema fuata hii njia, unafuata. Mungu akisema wachana na hii, wachana na hile, wachana na hii, na mimi Mungu nitakuinua. Sikiliza wito, uwe mtu wa kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu si wa kutii. Mkimwambia ondoa hasira, hiyo hajasikiza hiyo. Ondoa makelele kwa nyumba, hiyo hajatii.
Maana kile Mungu amenena ana accept utii. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana kama kuna unyenyekevu, basi unaendeshana na kutii sauti ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana anasema usisherati, usiibe, usizini. Hayo yote ondoa, kuwa mtu wa kutii sauti ya Mungu. Usilalamike, usitazame nyuma. Haya mambo yote yanaendeshana na kutii. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu umekubali wito, na wewe kuwa mtu wa kutii, na utajiona una grow. Utaona Mungu akikupeleka another level. Kama we si mtu wa kutii, instead ya kwenda another level utashushwa, maana Mungu anashusha wenye kiburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kiburi ni wakati unatenda dhambi, ukijua ni dhambi na unasema nitatubu kesho. Hiyo ni kiburi. Sema amen. Kuwa mtu wa kutii sauti ya Bwana. Ukiambiwa usifanye hivi, wachana nayo. Ukiambiwa kanyanga njia, kanyanga hiyo, na pale utamwona Bwana, utaona Yesu akitenda, and you will see promotion katika maisha yako. Lile lingine, usijisifu. Usiwe mtu wa kujisifu mbele za Bwana. Ukitaka kuinuliwa, ukitaka kuonyeshana unyenyekevu kwa Bwana, if you want to be humble in the sight of the Lord, usiwe mtu wa kujisifu. Unaanza kutaka kusifiwa, unataka uonekane vile umefanya. Hiyo ni kujisifu, to show off. Yaani unataka kujionyeshana. Bwana Yesu asifiwe sana. Everything you are doing in the sight of Lord, unataka kujionyeshana kwa watu. Usiwe mtu wa kutafuta sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na usijisifu, wacha wengine waone sifa zako kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Usianze kujisifu vile ninaomba. Unajua mimi ni muombaji, ninaomba sana, nimeinuliwa sana. Kuna wengine ambao walikuwa kwa branch, walikuwa ni watumishi wakati ule, watumishi wa Mungu wakati ule. Sasa hizi watumishi walianguka kitambo. So pale wakiwa pale walikuwa na jisifu sana, wanasema sisi tumeinuliwa, mimi nimeinuliwa sana hata kuliko kiongozi wetu, mimi niko another level. Kujisifu. Once unapojisifu unashushwa. Halo. Na ni ukweli, mtu anashushwa. Ulikuwa mchungaji, ulikuwa na wafuasi, unashushwa mpaka utabaki ukiuliza, na kwani nilikosea wapi? Ni kujisifu, ni kuonyeshana vile umeinuliwa kuliko labda watu wengine. Si lazima uwe kiongozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani umejitafutia sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua Mungu ndiye anajua kiwango kile ameweka watu wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuinuliwa ni katika roho, na ndiposa kule kuinuliwa pia kuonekane, Mungu anaonyeshana matendo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale watu walikuwa nasimama wanasema mimi nimeinuliwa kuliko, mpaka wanataja jina General Overseer, hawezi nifikia, siwezi toshea kwa hiyo huduma, nataka hiyo huduma ibadilishwe jina, sijui itwe gani. Badala yake anaanguka kwa ajili ya kujisifu. Hata kama unaona umeinuliwa, manake Mungu anaweza kuinua watoto kuliko viongozi. Sio vibaya, lakini usijisifu. Halo, ukijisifu hata kama ulikuwa umeinuliwa futi ngapi, unaendanga chini kabisa. Mungu anakushusha mpaka chini, manake sasa wewe ndio unajitafutia sifa, au mtafutii Mungu sifa. Halo, au tafutii Mungu sifa vile Mungu anatenda, vile Mungu anajitukuza. Sasa ni wewe unajitafutia sifa, vile unajua kufanya hii, vile unajua kutenda hile. Bwana Yesu asifiwe sana. Pale katika kujisifu, basi hiyo ni njia ya kutokunyenyekea mbele za Bwana. Unaweza jifanya kwa Mungu unanyenyekea, unamwambia Bwana nanyenyekea, nanyenyekea. Ukifika kwa watu, mimi nimeinuliwa. Hapo hakuna unyenyekevu. Unafuta yote ulionyenyekea, ukapiga magoti, ukaomba, ukafunga, ukalilia Bwana machozi nyingi sana. Lakini unapoenda pale kando na useme, mimi nimeinuliwa, Mimi ndio mkubwa. Yaani unajisifu, unasema kama haingekuwa mimi kile hakingefanyika, kama haingekuwa maombi yangu ile haingetendeka, badala ya kusema kama haungetumika na Mungu. Maybe kama unataka kuonyeshana wewe ndio umetumika. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usijisifu. Kwa kujisifu kuna kushushwa, kuna kuangushwa. Kuna watu walisema hapa kama si wao hii kanisa haingesimama. Na ukisema tu hivyo, aidha ushushwe na kuondolewa kabisa katika nyumba ya Bwana, ama ushushwe tu ukae pale uonange kwa macho. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa ajili ya kujisifu, wakati unajisifu utajipata umeshushwa na Mungu. Hata sisi hatutajua. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake Mungu ndiye anayetuamrisha. Kuna watu walisema kama sio sisi hii kanisa ingekuwa imefungwa. Hao wote wakaondolewa, na hata leo huwa wanaona ikiendelea. So usijisifu. Neno lingine ni ya kwamba usihukumu wengine. Kwa ajili ya kuonyesha unyenyekevu kwa Bwana, usiwe mtu wa kuhukumu wengine. Unaanza kuwahukumu ni kama wewe ndio Mungu. Unasema huyo hata huyo na mbingu, huyo hatafanya. Mungu anaweza mbadilisha, Mungu anaweza mfinyanga anyenyekee kuliko wewe. Halo, na umpate alifika. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. So usihukumu wengine, waachia hukumu Mungu, manake Mungu ndiye hajuae mioyo ya watu wengine. Wakati unasimama na kuwahukumu, hiyo sio njia ya kunyenyekea, and you are not going to get promotion mbele za Bwana. Hautapata promotion manake unahukumu wengine. Once unapohukumu mtu mwingine, the promotion inakuwa cancelled, so hautakuwa. Jambo la lingine, have time to worship him. Have time to worship God. Kuwa na nafasi ya kumwabudu Bwana, kuwa na nafasi ya kuingia kwa nyumba ya Bwana. Ndio maana unaona kuna watu husema mimi ninajuana tu na Mungu, na hako kwa nyumba yake, hako tu pale, hakuna promotion ako nayo, hakuna kitu anafanya cha Mungu, yeye haendi kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hana wakati, anasema watu wakienda kwa kanisa wanakaa masaa mengi, yaani hataki ku create time yake na Mungu. You have to create time yako na Mungu. Uende ukafunge, uingie kwa nyumba ya Bwana, uache mambo yako, uingie katika lunch hour service, kama ni leo kesho, uingie hata evening service, uingie hata mkesha, kwa ajili ya kujitolea kwako. Ni njia ya kuhumble yourself in the sight of the Lord, na pia hiyo ni njia ya kutamani kuinuliwa. Ukitamani kuinuliwa, tafuta nafasi kubwa na Mungu. Kuwa wakati mwingi kuwa na Mungu, wakati mwingi kuwa pamoja na Yesu, ukimuita, ukiomba, ukinyenyekea, ukiingia kwa nyumba ya Bwana, na kila wakati unapokea promotion. Sema amen. Every time you enter in this church, nakwambia wewe unatoka na promotion. Kila wakati unapoingia kwa nyumba ya Bwana, unatokanga ukiwa na promotion. So the many times ambazo utaingia kwa nyumba ya Bwana, so long as uko na imani, maana unaweza ingia hizo hayo mara hiyo wakati wote na utoke with nothing. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake pia kwa madhabahu kuna baraka, kuna laana. Kama utakuja kuchunguza, sijui kufanya nini, kuchukia wengine, you will get outside with nothing. Lakini kama umekuja kutafuta Mungu kweli, you get promotion. Hallelujah. Unapokea promotion. Lunch hour unapokea promotion. Even service unapokea promotion. Kesha unapokea promotion. Main service, hata ukiingia first na second, hauko kama ule ameingia second service peke yake, na hauko kama yule ameingia first service peke yake. Mungu ni mwaminifu wakati wote. Wakati wote unapokuwa na wakati na Mungu, you get promotion. Ndio maana Yesu anasema tamani kuinuliwa.
Na kutamani ni wakati unapofuata njia za Bwana vile anavyonena kwa ajili ya watu wake. Je, jiulize, unafuata hizo njia za Bwana? Unafanya kulingana vile Mungu amenena nasi kwa ajili ya kuinuliwa? So that is number one, ambapo it's how to humble yourself in the sight of the Lord. Wacha tuone Isaiah 62. Number 2. Isaiah 62. So naongea mpaka na wale ambao wanakaa tu kwa nyumba wakisema hata hapa ninaabudu Mungu, ninatafuta Mungu hapa. Lazima Mungu aone ukijitolea. Kuna wakati mmoja mtu mmoja alikuwa na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ile shida alipoambiwa kuna mtumishi wa Mungu ako mahali na ukienda pale utapokea ukombozi. Yesu atakukomboa, Yesu atafungua njia zako. Akaamini. Alipoamini, the time alianza kujitayarisha kuja kwa nyumba ya Bwana, ndio Mungu alianza kutenda. Kwa hivyo ni kumaanisha kama hangeanza kujitayarisha kuja, Mungu angetenda? No. Manake ni mtu ana haja ya kwenda tafute Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine Mungu anawaambia kabla ufike kwa nyumba yangu, nilikuwa nimetenda kwa sababu nilitazama moyo wako. Ndio maana neno la Mungu inasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza na wokovu wake kama taa iwakayo. Na mataifa wataiona haki yako, na wafalme wote watauona utukufu wako, nao utaitwa jina jipya itakalotajwa na kinywa cha Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi huyu ni mtu alikuwa anaeleza akisema yeye hatanyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana, mpaka atakapoona wokovu wa Bwana. Mungu anatafuta watu ambao hawatanyamaza. If you want to get promotion, kila wakati unapohitaji kuinuliwa usinyamaze. Ukiwa kwa nyumba omba, ukipata nafasi omba, kila wakati jitolee kwa ajili ya kumtafuta huyo Bwana. Usinyamaze na usitulie. Kuna watu akishaona wamebarikiwa wanatulia, wanatulia. Kutulia ni kufanya nini? Unaenda kwa nyumba yako, sasa kuna haja ya kwenda kanisa tena. Unamaliza kama miezi mbili ukiwa umetulia, mwisho wake ndio huo unakuja. Unakuja tena, Mungu anatenda. Unarudi unatulia tena. Unatulia tu. Hauna haja ya kwenda kwa nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hauna haja ya kuomba, hauna haja ya kumtafuta huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbuka ya kwamba shetani akitaka kukamata mtu ambaye ameokoka na anahudhuria ibada vizuri, kitu ya kwanza anatafuta vile atamfanya kuwa busy, asiwe anahudhuria hizo ibada. Ndio akiwa kule nje akianza kutulia, shetani sasa pale anaanza kupata nafasi. Kwa Mungu hakuna kutulia, ni kumtafuta, ni kujitolea, ni kumuita. Usiseme niliomba jana, hata leo omba. Usitulie. Bwana Yesu asifiwe sana. Maanake kwa kutulia hapo ndipo kwa kurudi nyuma, lakini kwa kujitolea hapo ndipo Mungu ataenda kutenda. Basi huyu anasema hata nyamaza mpaka wakati ataona wokovu. That means wakati wote anapomuita Bwana anakaribia wokovu. Anapomuita Bwana she get promotion. Anapomuita Bwana he or she get promotion. Anapomuita Bwana anaelekea kwa wokovu, anaelekea kwa kubarikiwa, anaelekea kwa ushindi, anaelekea kwa baraka zake. Kila wakati anapomuita Bwana anaelekea kwa ukombozi wa Bwana Yesu Kristo. Ndipo neno la Mungu inasema usinyamaze, usitulie mpaka wakati utakapoona wokovu wa Bwana. Yule mtu akasema sitanyamaza, sitatulia mpaka nitakapoona wokovu wa Bwana. That means every time unapomuita Bwana, hata kama hujauona sasa, kesho utaona, kesho kuta utaona. Na hata ukiona huo wokovu uzidi kumuita Bwana.
Ndiposa naye atende kwa ajili ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu inasema utaitwa jina jipya, utatajwa kwa kinywa cha Bwana. Wakati wote unapomwita Bwana kwa kutokutulia, utaitwa jina mpya, utapata jina mpya, manake umejitolea, unamtafuta Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Number 3, nao utakuwa taji ya uzuri katika mkono wa Bwana na kilemba cha kifalme mkononi mwa Mungu wako. Wakati wote unapomwita Bwana unaendelea kupokea promotion. Tamani kuinuliwa, maana kama Mungu atakuona kama taji zuri katika mkono wa Bwana, ni kumaanisha yale mambo unafanya yanafaa, na kilemba cha ufalme mkononi mwa Mungu wako, mkononi mwa Mungu wako, ni kumaanisha nao uko mbele za Bwana, na ukiwa Mungu akiwa pamoja nawe, nani anaweza jiinua kinyume chako? Wakati unapofanya mambo yanayompendeza Bwana, ni nani atajiinua kwa ajili ya kukupiga wewe? Kunao kushindaniwa, kunao kuinuliwa wakati wote, manake kile kizuri unachokifanya kitafanya huyo Mungu akupatie promotion. Every time Mungu anapoona matendo yako mema, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Natabiria mtu apokee promotion siku ya leo. Natabiria kuinuliwa kwako siku ya leo. Siku baada nyingine ukainuliwe, na kila maroho yatakaojiinua kusababisha kutulia, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Kila maroho yatakaojiinua kusababisha urudi nyuma, tumekataa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Pokea promotion yako siku baada nyingine, pokea kuinuliwa. Kwa uimbaji wako pokea kuinuliwa. Kwa kutendaji kazi wako pokea kuinuliwa. Kwa biashara yako pokea kuinuliwa. Kwa familia yako pokea kuinuliwa. Watoto wako wapokee kuinuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Yesu anasema tusitulie, tusije tukanyamaza, tusije tukatosheka, tukajitolee kumtafuta Bwana zaidi, naye atatenda kwa ajili ya maisha yetu. Haleluya. Je, unajitolea kumtafuta Bwana kwa bidii? Ama ulipoleka ulitulia? Ulipopata kazi umetulia? Wakati umeona mambo imeenda vizuri umetulia? Wakati umesamehewa umetulia? Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anasema tusitulie, naye atatenda kwetu. Basi ya kwanza ni it's to humble ourselves in the sight of the Lord. The second one ni kwamba usije ukatulia, ili Mungu aachilie neema ya promotion, neema ya kuinuliwa. Na tabirio neema itawale juu yako. Yesu akaachilie promotion na kuinuliwa. Yesu akaachilie baraka kwa biashara yako. Yesu akaachilie neema ya kuinuliwa. Pokea promotion siku baada nyingine. Pokea promotion siku baada nyingine. In the name of Jesus. Yesu akatende kwa maisha yako. Anga yako ikafunguke kuanzia sasa. Wachawi watakaojiinua wakupate uko in another level. Waganga watakapotuma mapepo yao wakapate umeinuliwa kiwango kingine. Wakati watarudi tena wajiandae wakuje kwako, wapate umeenda another level. Hallelujah. Unajua wakati unapojitolea kwa Bwana, kwa hakika shetani anajaribu kila njia, lakini hataweza kukufikia. Kwa sababu gani? Twende pale mstari wa 6, Isaya 62 verse 6 inasema hivi: nimeweka walinzi juu ya kuta zako, ee Yerusalemu, hawatanyamaza mchana wala usiku. Nanyi wenye kukumbusha Bwana, musiwe na kimya, bado usinyamaze. Haleluya. Nyinyi wenye kumwita Bwana msiwe na kinywa, na Mungu ataweka ukuta, watajiinua, lakini watapata walinzi pale usiku na mchana. Mungu akiwa anakutetea, akiwa anakupigania. Mungu anasema walinzi ambao wameachilia kwako hawatanyamaza. Maana ukishaokoka kuna walinzi wanaachiliwa, unawekewa ukuta. Haleluya. Unawekewa ukuta. Ukiona kila wakati mapepo inarudi kwako, jiulize ni nini? Jiulize. Na hiyo Hiyo huo mlango funga. Angalia ni mlango mgani ufunge. Shetani asiwe anapata nafasi kwako. Shetani asiwe anachinua kila wakati ni wewe. Kila wakati ni wewe tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hautoki hiyo level ya chini. Mungu anataka watu watoke kwa hiyo level kimapato, kwa Roho Mtakatifu, kwa imani, kwa kutafuta Bwana, ukatoke hiyo level. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua uko kwa shetani, madevil agent wote huwa wanaenda wakipokea promotion kulingana vile wamefanya kazi ya shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Naambiwa ukiua watu 10 utapokea promotion. Kuna mwingine aliambiwa akifunga hii kanisa sijui atapewa 20 million. Sijui wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ya, na akaeka bidii lakini haikuwezekana, maana hapa kumejaa fire Yesu. Haleluya. Na Yesu ametuwekea ukuta, na ule ukuta uko na walinzi, na wale walinzi hawanyamazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. So kule kwa shetani wanapokea promotion. Hao waganga wachawi wafunga manchini kila wakati, kwa sababu nao hawanyamazi kutafuta shetani. Nasi Wakristo wengi wananyamaza, wanatulia, wanaacha kutoa sadaka zao. Wakiona kazi imestabilize iko sawa, anaacha kutoa fungu la 10, ananyamaza, anatulia. Hiyo ndio style ya Wakristo. Naye shetani anaona umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakuja, unaanza kuniambia biashara haiendi vizuri, na kuuliza unakumbukanga Mungu? Unasema niko na miezi 3 sijamkumbuka. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ujue tu hiyo ndio sababu na uanze tu, usianze kusumbua mchungaji tena. We angalia ni wapi unakosea, rekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si hatuchoki kufanya kazi ya Mungu na hatuogopi kusumbuliwa, lakini na wewe usicreate kitu kitasababisha kuzuia your promotion. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitolee kwa Bwana ili Mungu aachilie promotion. Vile shetani na watu wake wananjinua anakufanya kazi ili wapokee promotion. Sasa na wewe ukiwa ndani ya Yesu Kristo, jitolee ukikimbia huku na huku ukifanya kazi ya Bwana kwa ajili ya promotion. Kwanza kuna promotion moja Mungu aachilia bila pingamizi, wakati unahubiria mtu na kumleta kwa nyumba ya Bwana. Kwa hivyo unafikiria nao wale ufukuza watu ikoaje? Ama mjui kuna wale utoa watu kwa nyumba ya Bwana. Haleluya. Mgeni anakuja, Bwana Yesu asifiwe, amen. Wewe ni mgeni? Mimi ni mgeni. Hai, kwani umekuja tukienda? Umekuja tukitoka? Huyo unafukuza. Kuna kuja mwingine. Huyo kuna hukumu siku za mwisho. Kuna hukumu kama hata tubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna kupigwa na shetani. Kwa sasa unaweza ona apigwi na shetani, manake anafanya kazi ya shetani. Lakini siku yake itafika. Ni kama wale watu huchukua manjini. Kwanza wanatajirika na mwisho wake manjini inawakula wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Manake shetani anaanga uzuri, lakini kwa Mungu akikupatia promotion hachukui tena. Bwana Yesu asifiwe sana. Not unless wewe uiache. Na Mungu akikubariki hadai vitu zingine, anadai tu mpende. You humble yourself to him, unanyenyekea kwake, unatamani kuinuliwa kila wakati kwa ajili ya kufuata njia za Mungu vile inavyostahili. Unamuita siku baada nyingine bila kunyamaza, na pale utaendelea kuinuliwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wale walinyamaza wanaendeleaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Wale ambao wanasema wachungaji ni kitu kimoja tu, alafu amekaa kwa nyumba, anaendeleaje? Basi kama wachungaji ndio wangekuwa wabaya wote, basi yeye pia angeendelea. Na kwa sababu si wachungaji wote wabaya, si makanisa yote inaabudu shetani, si makanisa yote ambayo ni shakahola. Kuna watu wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli, kuna wachungaji wanamtafuta Mungu kwa roho na kweli. Ndio maana hawezi kuwa na excuse, lazima ajitolee afike kwa nyumba ya Bwana. Yesu afungue njia zake na kutenda mambo makubwa. Sema amen. Hata Yesu alienda kwa kanisa na akasema babake na mamake ni wagani?
Wale wanaompendeza Mungu. Sema amen. Na hata Daudi akasema atakuwa bawabu katika nyumba ya Bwana. Kwa hivyo kuingia kwa nyumba ya Bwana kuna vile inamaanisha. Ndio maana hautaingia kule mlango na utoke bure. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana wakati Yerusalemu ilivyojengwa ni kwa ajili ya Mungu kuabudiwa pale, ni kwa ajili ya Mungu kuachilia neema ya kubariki watu wake. Ndio maana Suleimani akaomba kila atakayeingia kwa nyumba asitoke bure. Bwana sikia kilio na kutenda. Nawe nakwambia utakapoingia hapa, Yesu asikie kilio chako na atende. In the name of Jesus. Hallelujah. Si neema ya promotion ishuke juu yako, neema ya promotion itawale juu yako, neema ya promotion kwa kazi yako, biashara yako, kwa ajili ya familia yako, na itawale in the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawe kuwa tayari kujitolea kumtafuta huyu Yesu, kuwa tayari, usinyamaze, endelea na kuhubiri injili ya Yesu Kristo, usinyamaze, usitulie, zidi kumtafuta huyu Bwana kwa kufunga na kuomba, naye atatenda kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutulia ni spirit na sukumangwa na shetani. Kutulia, nasema acha nitulie miezi 2, hata utaji jina la Bwana Yesu Kristo. Yaani unatulia mpaka unanyamazishwa kama maji ya mtungi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Usikubali kutulishwa utulivu wa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usikubali roho ya kutulia ambayo inatokana na shetani. Naye Mungu atatenda kwa ajili ya maisha yako. Usinyamaze. Kwa nyumba yako omba, kila mahali omba. Tamani kukalia njia za Bwana, tamani kufuata njia za Mungu vile anavyotaka, naye atatenda kwa ajili yako. Ndio maana neno la Mungu linasema jambo la kwanza, unapo humble yourself to God, inamaanisha you have accepted calling, umekubali kuitwa, unatii, na wewe si mtu wa kujisifu, wewe hauhukumu wengine, wewe uko na wakati na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye pale Mungu atatembea na wewe, Mungu atakupigania, Mungu atakutetea, atakuongoza. Anasema ataweka ukuta na ataweka walinzi, na wale wako pale hawatanyamaza kwa ajili ya kupiganiwa kwako. Natabiria walinzi wako wasinyamaze, natabiria walinzi wako wasinyamaze, na ukuta wako usije ukabomolewa na mwanadamu. Ukuta ambao umewekwa na Yesu Kristo, mwanadamu na asije akabomoa. Pokea ulinzi wa Yesu Kristo. Yesu akakupigania na kukutetea. Yesu akakuongoze kwa upendo wake mkuu, naye anasema usinyamaze, zidi kumuita tu, naye atatenda kwa ajili ya maisha yako. Simama mbele za Bwana. Njoo hapa mbele tuombe kwa pamoja. Njoo hapa mbele umwambie Yesu, sitaki kunyamaza, sitaki kutulia, natamani kukutafuta wewe Bwana, natamani kunyenyekea siku zote, natamani kufuata njia zako. Mwambie Bwana unatamani, unatamani. Na usije ukawa mtu wa kutulia, usiwe mtu wa kunyamaza, usiwe mtu wa kurudi nyuma. Zidi kumuita Bwana, zidi kumuita Bwana kwa ajili ya maisha yako, naye atatenda kwa ajili yako. Maana nasema kila atakayejitolea bila kutulia, kuna kupiganiwa, kuna ukuta Mungu amekuwekea. Nataka mtu aamini leo, kuna ukuta wa moto wa madhabahu mbinguni na ulinzi wa Bwana Yesu Kristo. Ukuta wa Bwana si wa mawe tu, ukuta wa Bwana ni wa moto wa madhabahu mbinguni. Kuna ring of fire inakuzunguka. Mwambie Bwana, sitatulia. Asante Bwana. Anza kushukuru, hata kumwambia Bwana asante kwa kuniwekea ukuta, asante kwa ulinzi Bwana, asante kwa kutupigania. Kwa hakika nimeona matendo yako, kwa hakika umefungua njia zetu, nasi hatutanyamaza. Mwambie Yesu hautanyamaza na uzidi kumuita. Mwambie Yesu hautanyamaza na uzidi kumuita, maana atatenda. Mwambie Yesu hautatulia, utazidi kumtafuta Bwana. Tutatulia mbele zako, tuko mahali hapa, tutazidi kukutafuta, tutazidi kuita jina lako Bwana, maana wewe ndio mwenye uwezo, mwenye mamlaka. Wewe ni Alfa na Omega, unatenda mambo ya ajabu. Tuongoze kwa utukufu wako Bwana.
Uliyemtuma mwana wako Yesu Kristo wa pekee kwa ajili ya ukombozi wetu, tunakutafuta wewe Mungu, hatutatulia kamwe. Alfa na Omega, Bwana ukatuongoze. Uliyempa mwana wako mamlaka hapa duniani na juu mbinguni, twakuita ukatende kwa jina la mwana wako Yesu Kristo. Asante Baba wa mbinguni, asante Yesu Kristo, wewe ni Bwana, na kuomba ukatende, na kuomba ukatuongoze. Hatutanyamaza. Kwa jina lako unakomboa wengi, kwa jina lako unafungua wengi Bwana, unawaponya wengi, unatenda mambo makubwa, maana umepewa mamlaka juu na mbinguni. Rima santa rabosikaridai, umepewa mamlaka hapa duniani na juu mbinguni. Rima santa rabosikaridai, umepewa mamlaka hapa duniani na juu mbinguni. Bwana, ninakuita ukazidi kutenda, hatutatulia kukuita. Tunajua uko katikati yetu, uko pamoja nasi. Unasema ya kwamba mahali uko Baba yuko, mahali mwana yuko Baba yuko, mahali mwana ametenda Baba ametenda. Tunakuita mwana wa Mungu Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tuongoze. Twakukaribisha kwa wingi. Rima santa rabobo sikaridai. Hatutanyamaza Bwana. Roho Mtakatifu tawala, tawala Bwana mwanjeshi, tawala kwa ajili ya ukombozi, kwa ajili ya kufunguliwa watu wako, kwa ajili ya kunena nasi, kutuongoza, kutuelekeza. Roho Mtakatifu tawala. Rima santa rabobo sikaridai. Roho wa Bwana Yesu tawala, tawala katika maisha yetu Bwana, tawala kwa ajili ya watu wako, tawala kwa ajili ya kila mmoja wetu, achilia neema ya ukuta Baba wa mbinguni, kwa nguvu zako za Roho wako Mtakatifu, tawala kwa ajili ya kila mmoja wetu Bwana, tawala kwa maisha yetu Bwana. Tumekataa kuzoea, hatutatulia, hatutanyamaza, tutazidi kukuita Bwana, hatutatulia, hatutanyamaza, tutakuita Bwana majeshi, tunazidi kukuita Bwana. Endelea na kumwita Bwana, mwite Bwana lunch hour ya siku ya leo, mwambie hautatulia, usiku na mchana utamtafuta. Manake kwa kutokutulia, kwa kutokunyamaza, kuna kupewa promotion, kuna kuinuliwa, kuna kuwekewa ukuta, kuna kuwekewa walinzi. Kila silaha itakuandaliwa kinyume nawe haitafanikiwa kamwe. Usinyamaze, zidi kumwita Bwana naye atatenda kwa ajili yako. Bwana, tutanyamaza, tunakuita Baba yangu, tunakuita kwa ajili ya kila mmoja wetu, kwa nyumba yako tunakuita, twakuita kwa ajili ya watumishi na washirika wote kwa hekalu. Rima santa rabosi karidai, mahali Bwana majeshi walipo na tamko ukombozi na tamko ulinzi Bwana, achilia ukuta, ukuta wa moto wako wa madhabahu mbinguni, achilia neema ya ukombozi, achilia Baba, achilia. Asante Yesu. Rima santa rabosi karidai, ninakuabudu Yesu, uwepo wako ukatawale, uwepo wako ukatawale Bwana. Naomba nguvu zako zikatawale Baba, nguvu zako zikatawale Yesu. Roho Mtakatifu tawala, the fire of the Holy Ghost, the fire of the Holy Spirit, tawala, tawala, the fire of the Holy Spirit, tawala kwa ajili ya kila mmoja wetu, tawala kwa ajili ya watu wako, tawala kwa ajili ya maisha yetu Bwana, tawala the fire of the Holy Spirit, tawala sasa, tawala, tawala Yesu, tawala. Rima santa rabosi karidai, ninakuabudu Yesu, tawala. The Holy Spirit, I worship you Lord, I glorify your name my Father. Asante Yesu. Inua mikono yako mbele za Bwana. Baba, nakushukuru. Asante kwa upendo wako, asante kwa nguvu zako, asante kwa ulinzi wako na kutetea watu wako. Asante kwa kuachilia ulinzi, jinsi umeachilia kwa watumishi wako, naamini umeachilia hata kwa shirika.
Nikikataa kila kazi yote shetani, kila mapepo, majini, maroho machafu yote yanaweza kuwa yamejinua kinyume nao, yakakutane na moto, yakachomeke sasa, yakachomeke sasa. Na haribu kila utawala wote wa giza, maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakakutane na moto, yakachomeke katika jina la Yesu. Pokea ulinzi wa Yesu Kristo, pokea ukombozi wa Bwana Yesu Kristo, pokea kufunguliwa kwako. Na haribu kila utawala wote wa giza, na haribu utawala wa shetani. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Naharibu kila kazi yote ya giza, naharibu utawala wote wa giza. Maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakachomeke sasa, yakachomeke katika jina la Yesu Kristo. Kila taka zote ya shetani zikachomeke, zikachomeke. Naharibu utawala wote wa giza. Maroho machafu yamekuwa yakijiinua, yakachomeke sasa, yakachomeke sasa, yakachomeke sasa, yakachomeke sasa. In the name of Jesus. Naharibu utawala wote wa giza. Maroho machafu yamekuwa yakituma na kujituma. Kutana na moto, kutana na moto. Achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao. Navunja kila mikataba, navunja kila mikataba, maagano ninayavunja kwa damu Yesu Kristo. Navunja utawala wote wa giza, kila utawala wa shetani nimevunja kwa damu Yesu Kristo. Naangusha kila kazi yote ya giza, kila mapepo na maroho. Moto ndio huyo, moto ndio huyo. Achilia watu wa Mungu, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao, achilia kuinuliwa. Naangusha kila kuta zote za giza katika jina la Yesu Kristo. Natamka ulinzi kwa watumishi, kwa shirika wote, na wafunika kwa damu Yesu. Moto wa madhabahu mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, nguvu zako zikatawale, uwepo wako ukatawale Baba. The power of the Holy Spirit in the name of Jesus. Kuna mtu anakombolewa, kuna mtu anayekuru sasa. Maroho ya nyoka, maroho ya shosho, get out kwa watu wa Mungu, toka kwa maisha yao na kuamurisha kwa jina la Yesu Kristo. Achilia maisha yao, achilia baraka zao, achilia mafanikio yao, na tamko ulinzi kwao na kwa ajili ya watoto wao in the name of Jesus. Na tamko ulinzi kwa kila moja katika nyumba ya Bwana in Jesus name. Total deliverance.